Kuona vipaji, tumeweza kuona wachezaji wapya, vijana wadogo wakianza leo. Tumefurahi kwa sababu tuna mechi hapo na Prison Dodoma, tutakuwa tutacheza Dodoma nafikiri. Baada ya hapo tutakuwa tuna mechi tena na Dodoma Jiji nafikiri, si kwa ndio maana mabadiliko yalikuwa makubwa leo, vijana wameona hii kwa ajili ya kupumzisha, mechi ziko karibu karibu, na tarehe 1 tuna dabi, na hiyo ndio ipo akilini kabisa.
Wachezaji ambao wamekuwa hawapati nafasi katika kikosi cha kwanza cha Simba leo wamepata nafasi na wameonyesha. Mchezaji kama Innocent Loemba amecheza dakika 90, umemtazama? Nawe mwenyewe ni mtu ambaye ulikuwa unamkubali, umemtazama leo dakika zote 90, mchezaji wa namna gani?
Siwezi kumjaji Loemba kwa kupitia Cleveland. Loemba toka mechi ya kwanza wakati anacheza niliwaambia mchezaji mzuri sana. Saga saga viungo wote hapa wanaocheza position yake, mtoe tu Chama na Fei pembeni. Saga saga wengine wote, alafu tunampata Loemba mmoja. Saga saga viungo wengine wote alafu tunampata Loemba mmoja.
Na pengine mnayafanya yote haya kujaribu wachezaji na wengine kucheza ambao walikuwa hawapati nafasi, kutengeneza fitness kuelekea michezo inayofuata pamoja na mechi kubwa ambayo ni dabi.
Nasema
Kwa namna ambavyo mnafanya rotation na kutafutia kuwafanya wachezaji kuanza wale ambao hawapati nafasi, mnatengenezea fitness kuelekea tarehe 1 dabi.
wachezaji wa Simba muda wote wako tayari. Ni swala linakuja kuhusiana ukisajiliwa Simba, yani muda wote unakuwa uko vitani. Dabi kwetu sisi ni mechi kama mechi nyingine kwa sasa kwa, lakini kwa sababu ina nguvu kwa dabi, ndio maana tunaipa inawapa pressure washabiki, lakini wachezaji wameshaizoea kwamba muda wote, hata kama mimi naamini wachezaji wangu, hata kama wakiamshwa kesho tunacheza dabi kesho kutwa, bado mechi tutawini
Hakuna athari zozote ambazo mtakumbana nazo kutokana na dabi kupelekwa visiwani Zanzibar,
pale. Sisi hapa wanasema wanaita Guantanamo Bay, alafu Nyapala ni Ahmed Ally, msaidizi wake ni mimi hapa.
Guantanamo Bay?
Sasa sijui nani atatoka nani atoke hapo na voice. Nyapala si ndo ndani anaangalia wafungwa hizi yote.
Lakini kiuhalisia kwa namna ambavyo kikosi chako unakiona kipo tayari kwenda kushindana na Young Africans kwa sasa?
Shekhe, nimekwambiaje? Hata wakiamshwa kesho bwana wakiambiwa leo ambiwe kesho tunacheza nini, au sasa hivi walipotoka hapa sasa tunarudi tunacheza dabi kwa Mkapa au Guantanamo wanaposema wao, sisi tunawawini vizuri.
Na unadhani wapinzani nini hasa kinawapa kiburi mpaka wanasema nyie popote?
Mimi siwezi kujua kitu gani kinawapa kiburi, labda kwa matokeo ambayo mechi iliyopita walifunga hiyo ya Simba iliyopita, lakini sio Simba ya Aura, Simba ya Gwe, Simba ya Loemba, Simba ya Chama ni ngumu sana mzee. Simba ya Arusha and Rock ni ngumu sana mzee.
Pia ulitazama mechi yao ya juzi wakani, wale ambao walikuwa na matumaini makubwa sana ya kufuzu kwa robo finali.
Mimi nilikuwa naitizama mechi ya Al Ahly na FAR Rabat, sikuangalia mechi yao.
Kumbe walikuwa busy na Waarabu.
Mimi nilikuwa na bana huku, wao walikuwa na chama, nilikuwa na bana huku.
Hata wao walikuwa wanaangalia ile yao uwanjani na Simba.
Shekhe, Waarabu wanaongea lugha moja ya takabari Ismail, ya takabari inshallah. Sisi wema.
Wanasema wamekubaliana.
Waarabu sio wema wewe.
Wanasema wamekubaliana.
Wakiwa na maana gani? Wakiwa na maana gani kwa Kiswahili?
Utajua mwenyewe yatakabali Ismail, yatakabali inshallah. Sasa hivi hatusemi hivi, tunasema yatakabali al-Ahli, yatakabali FAR Rabat. Sisi wema, sisi sio wema.
Kwa Kiswahili? Kwa Kiswahili?
Wanasema wamekubaliana Waarabu wamuondoshe Yanga.
Watajua wao, lakini tunajua sisi wameondoka. Wao watajua wao, lakini sisi tunajua. Shekhe, nilisema mimi.
Na umefurahi.
Nilisema, ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu hapa. Si mtasikia hapa? Sikiliza hii. Utaniambia ni sikiliza hapa. Sorry kidogo.
Hemu.
Sikiliza. Sikiliza hizi hesabu.
Namhurumia tu kwamba kwa sababu nimwambie kitu kimoja ni kwamba mara mwisho Al Ahly kukutana na Yanga kwenye group stage Yanga aliondoka na alama moja, na ndo safari akijikaza sana, yani hiyo sana atachukua hiyo moja. Umeelewa? Hapa akijikaza sana atamfunga FAR Rabat hapa nyumbani, kule atafunga, atakuwa na nne. Akijikaza sana atachukua nne kwa nani anaitwa? Yes, Kabirie. Kwa hapa atashinda, kule atatoa sare, atamaliza na pointi 8 au atasema asante kwa kushinda.
Nilisema atamaliza na pointi ngapi?
8 na ukatoa kama ilivyokuwa.
Na imetoka si vile vile, amechukua pointi moja kwa Lali, amemfunga FAR Rabat hapa, amefungwa kule, amemtoa draw na Gabriel kule, afu amemfunga hapa. Amemaliza pointi ngapi?
8.
8. Alafu zimesemaje? Atakuwa ameaga mashindano. Shekhe, kitu gani tena kuna kitu ambacho utakuwa hutaki kunimita?
Watu wangebeti nyumba hapa.
Ah, mimi fundi shekhe, yaani hivi vitu vya kawaida. Sio nakwambia, wanasema kitu kimoja, mtu mweupe malaika shekhe. Wewe ulivyokuwa darasa la kwanza ukiambiwa mchore malaika, una malaika unamchora kwa rangi gani?
Nyeupe.
Basi nikupeleke kidini kabisa, hata nabii.